Hongera sana Isihaka.
Shukrani kaka.
Hongera sana Isihaka.
Shukrani sana.
Okay, labda hii ni safari yako mpya na Queen Darleen, ni msanii wa muziki lakini ndoa yenu ilikuwa ya siri siri. Labda kwa nini siri siri sana?
Hapana, katika Uislamu sisi tunasema vitu vitatu havitakiwi kucheleweshwa: kuzikwa, kusilimishwa na kuoa. Kwa majambo matatu haiswihi kuchelewesha. Sisi tupo katika majambo matatu ambayo hairuhusiwi kucheleweshwa. Tumefanya ile jambo la tatu au jambo la pili. Kwa hiyo tumefanya ndoa, tumefanya nusura. Kwa hiyo ndoa sio matangazo, hapana. Ndoa ni maridhiano baina ya watu wawili, na kama wazazi wameridhia basi lipite, na ndicho ambacho sisi tumefanya. Mwenyezi Mungu amejalia limepita, alhamdulillah.
Okay. Tukiangalia wewe ni
Haya baba.
Isihaka sio mtu wa mambo mengi. Nikisema sio mtu wa mambo mengi, sio mtu wa mitandao, sio mtu wa nini. Though umekuja kuoa celebrate mtu wa mitandao na nini na kufanya muziki. Hiyo kwako haikuwa ngumu kidogo?
Mimi sijamuoa Queen Darleen. Mimi nimemuoa mwana Hawa. Kwa hiyo yule mtu ambaye kwenye mitandao kule ni Queen Darleen, ni mimi pia shabiki yake. Kwa hiyo naona na like picha, lakini akitoka pale ni mwana Hawa ambaye ni mke wangu mimi. Kwa hiyo watu wajue kwamba mimi sijamuoa Queen Darleen, nimemuoa mwana Hawa. Kwa ule ustaa wake ni yeye akiwa kwenye stage, ni yeye akiwa Instagram, yeye akiwa sehemu ni star. Lakini akija kwangu mimi ni mume wake, sio star.
Kwa hiyo ataendelea kufanya muziki kama kawaida.
Of course mimi nimemkuta anaimba. Kuimba ni kazi yake, sio dhambi ambayo kusema mimi sitaki uimbe kwa sababu nimekuoa. Hapana, yule ni mke wangu, ataendelea kufanya kazi yake kama kawaida. Akitoka kwenye kazi yake anakuja kwa mume wake.
Akiamua kubadilika utamuunga mkono ama utamwambia endelee?
Of course mimi ni mke wangu, anapotaka kwenda mimi naenda naye. Mimi ni shabiki yake, anapotaka kwenda mimi naenda naye.
By the way, mmejuana siku nyingi sana ama karibuni?
Mimi nimejua naye siku nyingi sana sana. Ndio maana mwisho wa siku tukasema tuepuke dhambi ya kuzini, tusizini, basi tufanye jambo la kheri, maana leo tumeoana mimi na yeye.
Nasikia ni mke wa pili Suna.
Of course, Mtume Muhammad kaoa wake 11, kaoa wake 7. Sisi tunafuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni ruksa kuoa zaidi ya mmoja. Nimefuata sunna ya Mtume Muhammad kwa sababu mimi siruhusiwi kuzini. Muislamu dhambi kubwa, moja ya dhambi kubwa ni kuzini. Na kama umeoa alafu kaenda kwa na kimada mwingine, manake unakeuka misingi ya dini ya Kiislamu, unapata dhambi. Kwa hiyo sisi tumeepuka ile dhambi ya kuoa, ya kuzini, maana tukaamua kuoa. Kwa sababu Mtume Muhammad anakuambia binadamu, wanaume, hakuna mwanaume anatishwa na mwanaume na mwanamke mmoja. Mwanaume kaomba matamanio. Kwa matamanio yetu tuyafiche, lakini tufanye zawiji, tufanye ndoa. Ndio kitu ambacho mimi nilichokifanya. Nimefanya ndoa.
Mke mkubwa alilizia.
Of course, unaomba hairuhusiwi kwenda kuoa kama mke mkubwa hajaridhia. Lakini pia mke mkubwa hatoi ruksa. Mke mkubwa anampa taarifa. Taarifa yake inabidi aridhie, akisharidhia unafanya nusura. Ni kitu ambacho mimi nikifanya. Nilifuata sheria zote, nilimwambia, akasema sawa inshallah. Ya, mimi of course mimi mke wangu, mke wa kwanza, mke mkubwa ni mtu wa dini sana. Anasoma sana Qur'an, anajua dini. Kwa jambo hili kwake halikuwa gumu kama watu wanavyosema sijui amezimia. Hapana, yuko poa.
Wala hakuna tatizo kabisa.
Of course wivu upo, lakini mwisho wa siku anajua dini. Kwa hakuwa na tatizo, alikubalia, okay mume wangu nenda, alhamdulillah. Ameniburahia. Hapa yenyewe jana mimi nimelala kule.
Hongera sana.
Shukrani kaka.
Kila la heri, Mungu akusimamie.
Amina inshallah.